Barabara kabisa. Karibu tuendelee na taarifa zaidi za siku. Mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, hii ni nyumbani na pia ngome kuu ya Rais William Ruto, ambao pia ulishuhudia maandamano makubwa ya kupinga mswada tata wa fedha. Vijana maarufu wa Gen Z waliungana na wafanyabiashara wadogo wakiwemo mama mboga na waendesha bodaboda kupinga mswada huo, huku wakielezea ghadhabu zao kwa toroli au wheelbarrow mjini humo. Mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ngome kuu ya Rais William Ruto na chama chake cha UDA, mji unaotambulika kuwa na makao makuu ya siasa ya kitaifa, na hii leo ilishuhudia maelfu ya waandamanaji kujaa katika barabara kuu wakiungana na Wakenya wengine katika miji mbalimbali wanaoandamana kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, wengi wao wakiwa ni vijana. Wameunganishwa na ongezeko la gharama ya juu ya maisha ambayo tayari wanasema kwamba wanapata matatizo na kuongeza chumvi kwenye kidonda. Mswada wa fedha wa mwaka 2024, waandamanaji hao wamedai kuwa tatizo hilo halina mipaka wala ukabila.
Ile maneno ambao wanatangaza na wanasema maneno ya uongo ambao nyuma ya tent ni tofauti. Kwa hivyo hii serikali tunaikashifu na kusema msikie malio ya wananchi. Kwa hivyo sisi wananchi hatutaki finance bill, tumeikataa.
Waandamanaji waliisihi serikali kuangazia upya kodi walizozitangaza kwenye mswada huo.
Tulikupigia kura na MP wangu kutoka Soi DK, ukipitisha hiyo bill pita huko. Sisi tumechoka kama vijana, sisi hatuna kazi, tunahangaika, tuna apply, tunataka kuapply kwenda ng'ambo. Kitu ambaye nataka niambie hii serikali, mnalazimisha vitu na vitu mkilazimisha wananchi pia tutakataa.
Wakiwa katika wiki ya tatu ya maandamano hayo, vijana wadogo maarufu Gen Z ndio wanaongoza maandamano hayo sehemu zote za nchi.
Wanataka kututax, hata the last cent that we have in our pockets is being taxed. So tunashangaa whose government is this? Public participation wanasemanga wanaleta the public kuparticipate. Tunashangaa ni kina nani hawa interest zao zinakuwa represented because sisi.
Please listen to this youth. If they have said they want to finance bill to be rejected, let it be rejected. Because we have heard them.
Reject it.
Their concerns are very genuine, and we wish to ask all those MPs, including my good friend Ndindi Nyoro, who is the chair of budget. Please review all these things. If possible, reject the finance bill.
Baadhi ya kodi ambayo serikali inaondoa ni kodi ya mkate ya asilimia 16, kodi ya kusafirisha sukari na kodi inayotozwa huduma za fedha katika mitandao na vilevile kodi inayotozwa ubadilishanaji wa sarafu za kigeni. Licha ya mabadiliko ya mswada huo wa fedha, Wakenya wengi wakiwa vijana sasa wanataka mswada huo kufutiliwa mbali kwa ujumla.